Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Septemba 20 ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kim Taegon Padre pamoja na wenzake wafiadini wa Korea. Uinjilishaji katika nchi ya Korea ni tofauti na jinsi ulivyofanyika katika nchi nyingine, kwa sababu dini ya Kikristu ilihubiriwa na kuenezwa nchini Korea na Wakristo wa Korea badala ya wamisionari toka nchi nyingine. Katika karne ya 18 Biblia takatifu ililetwa toka China na Mkorea mmoja jina lake Yi Sung-hung ambaye aliisoma Biblia hiyo ama Injili. Baadaye mwaka 1784 alienda nchini China kama katibu katika ofisi ya balozi wa Korea. Kule China alifundishwa imani ya Kikristo, akabatizwa na kupewa jina la Petro. Miaka michache baadaye aliporudi nchini kwao, alianza kuwafundisha dini wa Korea wenzake na kuwabatiza. Kazi hiyo ya kitume iliendelea kwa muda wa miaka 10, na kwa muda huo wote Wakristo hao walikuwa bila ya mchungaji. Kwa sababu ya imani yao mpya, hao Wakristo walidharauliwa na ndugu zao walidhulumiwa na hata kukosa haki zao za kibinadamu katika taifa hilo. Siku moja padre Mchina alipowasili Korea, aliwakuta Wakristo wengi sana, wala hawajapata kamwe kumuona padre. Inaelezwa kuwa jumla yao ilikuwa takribani 8,000. Padre huyo alikaa pamoja nao kwa muda wa miaka 27 mpaka mwaka 1801 alipouawa katika taifa hilo. Baada ya hapo Wakristo wa Korea waliishi tena bila padre hata mmoja kwa muda wa miaka 30. Aidha, kwa kuwa dini ya Kikristo ilikuwa inakinzana na mila za watu, ilikatazwa kabisa kwa amri ya serikali, na tangu mwanzo Wakristo walikamatwa na kupewa adhabu ya kifo. Hakuna misionari aliyeruhusiwa kuingia na kuinjilisha katika nchi hiyo ya Korea. Hata hivyo, mwaka 1836 wamisionari wa kwanza walifika Korea wakiongozwa na Father Maubanti. Hao walikuwa Wafaransa ambao walikuwa wamefanya kazi nchini China zaidi ya miaka 10. Kutokana na uhitaji mkubwa wa uinjilishaji wa misionari hawa, walimuomba askofu wa Peking nchini China na papa wawatumie mapadre pamoja na maaskofu nchini Korea. Walifaulu kuingia na kufanya kazi yao ya kitume, ingawa kwa shida kubwa sana. Hivyo idadi ya Wakristo ilianza kuongezeka na hata mwishowe ikafika jumla ya waumini 9,000. Lakini hali hiyo haikuweza kuendelea kwa jinsi ilivyokuwa nzuri mno. Kati ya miaka 1839 na mwaka 1866, mara tatu madhulumu makali sana yalitokea dhidi ya Wakristo na wengine wao walifungwa gerezani wakateswa vibaya sana na kuuawa. Kati yao wamisionari wa kwanza, yaani askofu pamoja na mapadri wawili, nao pia waliuawa. Wakorea Wakristo ndio waliokuwa wengi zaidi. Kati yao alikuwa padre mmoja ambaye ni mzalendo wa kwanza, jina lake aliitwa Andrea Kim Taegon. Huyo alikamatwa mwaka mmoja tu baada ya kupadrishwa akiwa na umri wa miaka 26. Paulo Chong, Augustine Yung Chingili pamoja na Charles Chong Shing Choi Walifanya ziara kadhaa Peking, China, kujifunza njia bora zaidi ya kuinjirisha, na walifanikiwa kumpata askofu na mapadre kuja Korea kuongeza nguvu katika kazi ya uinjilishaji. Paulo Chong Hasang pamoja na Agostino Yung Ching-gri walikuwa Wakristo wenye moyo wa kitume. Kati ya waumini waliouawa wakati huo 103, mapadri 11 na waumini walei 92. 15 kati yao walikuwa mabikira, wakiwemo dada wawili, ndugu Asei Kim Kyonjo pamoja na Kolumba Kim Kion. Mabikira hawa waliishi maisha ya jumuiya wakiweka nadhiri binafsi kwa Mungu na kuwahudumia maskini na wagonjwa. Pia baadhi ya hawa wafia dini waliishi kama watawa wakiweka nadhiri binafsi kwa Mwenyezi Mungu. Mwaka 1925 wafia dini 79 walitangazwa wenye heri na wengine 24 walitangazwa wenye heri mwaka 1968. Wale 103 ndio ambao mwaka 1984 Papa Yohane Paulo wa Pili aliwatangaza watakatifu mjini Seoul nchini Korea Kusini wakati alipofanya ziara yake ya kichungaji nchini Korea. Lakini waliouawa tangu mwanzo mwaka 1784 hadi mwaka 1886 kabla ya uhuru wa kidini haujatangazwa nchini Korea ni wengi zaidi, wanafikia karibu Wakristo 10,000. Hao wote walitangazwa watakatifu tarehe 14 mwezi wa Mei mwaka 1984 na Papa Yohane Paulo wa Pili. Waliojulikana sana kati yao ni Andrea Kim pamoja na Paulo Chong. Hii ni kutokana na adhabu ya kifo walioivumilia. Wafia dini hao wote waliutakatifuza mwanzo wa kanisa nchini Korea. Mbegu ya Injili ilipandwa na kuenezwa nchini Korea kwa sababu ya moyo wa kitume waliokuwa nao hao wa Korea waliofia dini. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 20, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kim Taegon ambaye ni padre pamoja na wenzake wafia dini wa Korea. Mtakatifu Andrea Kim Taegon padre pamoja na wenzako wafia dini wa Korea, mtuombee.